Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la Kiswahili na katika mada isemayo insha. Katika sura hii utajifunza maana ya insha, hatua za uandishi wa insha na muundo wake. Pia utaweza kuandika insha. Maswali ya kufikiria. 1. Umewahi kuandika insha? 2. Ilikuwa inahusu jambo gani? Na baada hapo tunaenda moja kwa moja kusoma ufahamu wetu ambao tunatakiwa kusoma habari kisha tunajibu maswali yatakayofuata. Ufahamu wetu inahusu maisha ya Kanenge. Kanenge ni mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi Ndondome. Alikuwa akiishi na shangazi yake tangu akiwa mdogo. Kila siku alikuwa anajiuliza moyoni mwake lini atapelekwa kwa wazazi wake. Siku moja alikaza moyo akaamua akamuuliza shangazi yake, kwa nini naishi kwako badala ya kuishi kwa wazazi wangu? Shangazi alimjibu Kanenge, tulia, ipo siku utajua. Kanenge hakuridhishwa na jibu hilo, lakini alinyamaza. Shangazi aliendelea kupika jikoni. Aliwaza sana kuhusu swali aliloulizwa na Kanenge. Moyoni mwake alikuwa akijua ukweli kuwa Kanenge ni mtoto yatima. Wazazi wake walifariki kwa ugonjwa wa ukimwi. Kanenge pia ni mwathirika wa ugonjwa huo. Shangazi aliendelea kutafakari njia nzuri ya kufikisha ujumbe huo kwa Kanenge. Siku hiyo jioni, Kanenge alionekana hana furaha. Shangazi yake alimuuliza, kwa nini leo unaonekana mnyonge? Kanenge alijibu, ninaumwa mwili mzima, pia nahisi baridi kali sana. Shangazi alimpatia vidonge viwili akamwambia, meza vidonge hivi kwa ajili ya kutuliza maumivu. Kesho asubuhi tutakwenda hospitalini. Kanenge alimshukuru shangazi yake, alimeza vidonge hivyo kisha akaenda kulala. Kesho yake asubuhi, shangazi aliwahi chumbani kwa Kanenge kumjulia hali. Kanenge alimwambia kuwa usiku alipata homa kali sana. Shangazi alimpa pole na kumshauri waende hospitali. Walipofika hospitalini, waliingia katika chumba cha daktari. Kanenge alipewa nafasi ya kueleza matatizo ya afya yake. Kutokana na maelezo yake, daktari alipendekeza Kanenge afanyiwe pia vipimo vya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hivyo aliomba ridhaa kwa shangazi na kwa Kanenge mwenyewe. Wote walikubali. Kabla ya kuchukuliwa kipimo, daktari aliweka wazi kuhusu taratibu wa kipimo hicho. Baada ya hapo, Kanenge alielekezwa chumba cha maabara. Akachukuliwa damu na haja ndogo. Baadaye aliitwa kwenda kuchukua majibu. Kabla ya kutoa majibu, daktari aliwakumbusha tena maelekezo aliyowapatia kabla ya kuchukuliwa vipimo. Baada ya hapo, alisema vipimo vinaonyesha kuwa Kanenge ana maambukizo ya virusi vya ukimwi. Kanenge alishtuka aliposikia majibu hayo. Alilia kwa uchungu sana. Shangazi na daktari walimbembeleza kwa maneno yenye faraja. Baadaye Kanenge aliacha kulia. Daktari alisema, kesho ni siku ya kliniki kwa ajili ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Umlete akutane na wataalamu kwa ajili ya kupewa ushauri na saha. Shangazi na Kanenge waliondoka kuelekea nyumbani. Walipofika nyumbani, Kanenge alianza kulia tena. Alikuwa mtu mwenye mawazo mengi, sura ya udhoofu, na alikuwa na dalili zote za mtu aliyekata tamaa ya maisha. Shangazi alijaribu kumbembeleza, lakini Kanenge hakuonesha badiliko lolote. Muda wa kuandaa chakula ulipofika, shangazi alikwenda jikoni kupika. Kanenge akiwa sebuleni peke yake, alifungua redio akaanza kusikiliza. Ilipofika saa 7 alisikia mtangazaji akisema, karibuni ndugu wasikilizaji katika kipindi cha afya zetu. Mtaalamu wa afya atatufundisha kuhusu jinsi ya kuishi na virusi vya ukimwi. Taarifa hiyo ilipenya katika masikio ya Kanenge, akasogea na kukaa karibu na redio. Mtaalamu alieleza mambo mengi yanayohusiana na jinsi ya kuishi na virusi vya ukimwi. Kipindi kilipokwisha, Kanenge alikimbia kuelekea jikoni huku akiita kwa sauti ya furaha, shangazi, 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 nakuita, mbona usikii? Shangazi alishtuka, akauliza kwa mshangao, Kanenge, umepatwa na nini tena? Kanenge alijibu, nimepata taarifa njema sana redioni zinazohusu maambukizo ya virusi vya ukimwi. Napenda nikwambie shangazi, unikubalie wakati. Alikubali waketi sebuleni kwa ajili ya mazungumzo hayo. Shangazi alifurahi baada ya kuona Kanenge yupo katika hali ya uchangamfu na mwenye sura ya tabasamu. Alimpatia nafasi Kanenge ili aongee. Kanenge alisema, mtaalamu wa afya amezungumzia maana ya neno ukimwi. Ni kifupisho cha upungufu wa kinga mwilini. Dalili zake ni homa kali za mara kwa mara, uzito kupungua, kuharisha, ngozi kusinyaa, mwili kukosa nguvu, kukosa hamu ya kula na vidonda mwilini. Njia zinazosababisha kuenea kwa ugonjwa huo ni kama vile kuchangia vitu vyenye ncha kali, yaani wembe, pini, sindano na kuchangia mswaki. Aliendelea kueleza kuwa mtu mwenye virusi vya ukimwi anaweza akaishi kwa muda mrefu ikiwa atazingatia ushauri wa daktari. Mgonjwa anapaswa kula chakula bora, kuhudhuria kliniki, kutumia dawa kwa wakati, pamoja na kujiepusha na maambukizo mapya. Kanenge alishusha pumzi, akamtazama shangazi kwa jicho la upole kama ishara ya kumpa nafasi.
Ya kuzungumza. Tunaona kwamba katika picha yetu hii tunaona kwamba huu ni Kanenge pamoja na shangazi yake wakiwa wameketi ili Kanenge haweze kumwambia shangazi yake yale aliyosikia katika redio aliyokuwa akizungumziwa kuhusu virusi vya ukimwi. Na baada ya kuwa ameshamweleza shangazi yake namna gani au dalili za mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi na vitu vinavyoweza kupelekea maambukizi ya virusi vya ukimwi kuweza kuenea, vile vile anaweza kumpa shangazi yake nafasi ili aweze kuongea jambo. Shangazi alisema, pole sana Kanenge, wewe ni mtoto yatima. Wazazi wako walifariki kwa ugonjwa wa ukimwi. Ulipata maambukizo kwa bahati mbaya wakati wa kuzaliwa, lakini usijali, nitaendelea kukuhudumia kwa kukupatia mahitaji yako yote ya kukupeleka hospitali siku za kliniki. Maelekezo hayo yalimfurahisha sana Kanenge. Alimkumbatia shangazi yake kisha akasema, asante sana kwa kunijali. Shangazi akajibu, usijali, wahenga walisema damu ni nzito kuliko maji. Siku iliyofuata shangazi alimpeleka Kanenge hospitalini. Walipewa ratiba ya siku za kuhudhuria kliniki. Baada ya kuimarika kwa afya yake, Kanenge aliendelea na masomo yake. Aliongeza bidii zaidi katika masomo. Akafaulu mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi, akaendelea na masomo ya sekondari hadi kidato cha sita. Baadaye alisoma na kuhitimu shahada yake ya kwanza, kisha akaajiriwa kama mkurugenzi mkuu katika kiwanda cha maziwa kilichopo katika jiji la Shanda. Hivi sasa ana familia yenye watoto watatu. Baada ya kuangalia zoezi hiyo inayokuwa ikimuhusu Kanenge, tunaenda kuangalia moja kwa moja zoezi ambalo litakuwa linatukamilishia kipindi chetu kwa siku ya leo. Swali la kwanza linasema kwamba Kanenge alikuwa anaishi na nani? Swali la pili, habari uliyosoma inahusu ugonjwa gani? Swali la tatu, kwa nini Kanenge aliambiwa arudi hospitalini? Swali la nne, Kanenge anafanya kazi gani? Swali la tano, kwa nini Kanenge alilia akiwa hospitalini? Swali la sita, taja dalili mbili za mtu anayeumwa ugonjwa wa ukimwi. Na swali la saba, taja njia mbili zinazosababisha maambukizo ya virusi vya ukimwi. Swali la nane, andika kirefu cha neno ukimwi. Swali la tisa, Kanenge alipata elimu ya ukimwi kupitia chombo gani cha habari? Swali la tisa. Swali la 10 ambalo ni la mwisho, umejifunza nini kutokana na insha uliyosoma? Na baada ya kufikia hapa, tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Na haya maswali pia ili uweze kuyajibu kwa usahihi zaidi, na kushauri uweze kusoma habari yetu kwa mara nyingine ili uweze kupata uelewa mzuri wa namna ya kuweza kujibu maswali haya kwa usahihi. Na baada ya kufikia hapa ndio mwisho wa kipindi chetu. Asante na kwaheri.
Tracks today.